Vijana na wanawake kutoka Kisauni wametaka serikali kuongeza hazina ya uwezo ili kuwawezesha kuchukua mikopo itakayowanufaisha zaidi. Wakizungumza katika hafla ya kutoa hundi kwa vijana na vikundi vya wanawake mtaani Mtopanga, eneo bunge la Kisauni, ukosefu wa mtaji wa mafunzo kuhusu uwekezaji umetajwa kama changamoto kuu inayosababisha vijana kujiunga na magenge ya uhuni pamoja na mihadarati. Baadhi ya wanawake wameelezea safari ndefu wanazolazimika kutumia ama kutuma maombi na kupata huduma hizo, huku wengi wakikosa ufahamu wa taratibu za kupata mikopo kutoka kwa serikali. Viongozi waliohudhuria hafla hiyo wametaka serikali kuweka mikakati thabiti ya kuhakikisha fedha hizo zimetumika kikamilifu na kuwafaidi walengwa.
Tanki na waliochaguliwa tunafanya pamoja. Ni leo tu tumesema tumekuja ghafla.
Wako hapa, lakini nakupongeza mheshimiwa.
So kutokana na miradi hii ambayo kwa mheshimiwa kutukabidhi leo, itatusaidia sisi kupata biashara ambayo kwamba tunaweza tukakimu mahitaji yetu. Mbali na ajira kwamba tunakosa ajira, lakini kwa miradi hii tunaweza tukajiajiri sisi wenyewe kama vijana. Ningeomba pia serikali iweze kutuongezea huo mgao, kwa sababu vijana Kisauni tuko wengi. Eneo bunge la Kisauni population sasa imekuwa ni kubwa mno. So tungeomba pia serikali iongeze mgao ili tuweze kufaidika wengi zaidi.
Unachukua fedha zile, unaanza biashara, ile ile pesa mnarudisha ile ile, haina nyongeza, na alafu mnaongezewa juu, naanza 70,000, 50,000, laki, 400,000, mpaka waweze kujiendeleza wenyewe. Kwa hivyo wasiogope hii fedha, waje katika ofisi zetu wachukue hiyo fedha.
Naona kama hapa kuna miradi ya maji, kuna miradi ya viti. Tunaona kwamba kuna matanga katika vijiji vyetu kila siku. Kwa hivyo wakikodisha hivi viti wataweza kupata pesa, wakiuza maji wataweza kupata pesa, kwa sababu maji kwa mfano hapa Mombasa yana shida kubwa, hayawezi kufika katika kila kitongoji.